Hii movie yetu ya leo inaitwa The Line We Cross. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Jonathan. Alikuwa amekaa na huyu mzee hapa anaitwa Chief. Sasa Chief anaongea, anasema kwamba unajua wewe ni kijana ambaye umekuwa na mimi muda mrefu sana na tumefanya kazi kwa pamoja. By the way, napenda sana kitu ambacho unakifanya. Umekuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu, tunafanya kazi vizuri. Yaani nafurahishwa sana kila kitu kuhusiana na wewe. Jonathan anasema kwamba nashukuru sana mzee. Anasema unajua katika maisha yetu tumekuwa tukifanya biashara tukifanikiwa na hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. Basi wakawa wanaongea mambo mengi sana hapo. Sasa mzee akasema kwamba unajua sasa hivi na vitu vingi sana angalia, ikiwemo huyu binti yangu anaitwa Willow. Si unamjua? Basi jamaa anasema ndio namfahamu. Akasema kwamba Willow sasa hivi imefikia ni umri ambao anaweweseka sana mambo mengi. Vijana unajua mambo mengi sana. Jamaa anasema yeye anaelewa ni age ambayo inamsumbua sana sasa hivi, miaka 26. Anasema natamani sana nitapokuwa nimesafiri nimeenda katika safari zangu za kibiashara, basi umwangalie sana kwa ukaribu. Jamaa yetu anapewa majukumu hayo hapo kwa binti ambaye anaitwa Willow. Sasa kumbuka huyu mzee ana pesa. Kwa hiyo huyu dada anaweza kusema kwamba ni dada wa kishua. Yaani dem fulani hivi ana pesa kwao. Sasa mshikaji akasema kwamba usijali chief, kila kitu kitakuwa sawa na nitamwangalia kwa ukaribu sana Willow. Basi mzee anasema kwamba yani unafahamu Willow ndo kila kitu ambacho kimebaki kwenye dunia hii hapa kwangu. Mama yake baada ya kufariki ameniachia yeye peke yake. Kwa hiyo sitomwangalia mtu yoyote ambaye ataleta upuuzi kwenye maisha yake. Yaani mzee anaapa kwamba yoyote ambaye atamsogelea Willow na atamfanyia kitu chochote kibaya, basi unaambiwa atadili naye moja kwa moja. Basi akati anaongea maneno, tunamwona Jonathan ni kama vile alikuwa na wasiwasi kwamba mbona kama mzee amepanic sana. Sasa hatujajua mshikaji labda alikuwa naye na plani za kuweza kumtongoza Willow ama inakuwa vipi, kwa sababu alikuwa na wasiwasi kinoma. Basi Jonathan akasema na kuelewa sana mzee kwa unachokiongea na uko sahihi. Basi mzee akasema ndio, unafahamu ndo kitu pekee ambacho nacho sasa hivi. Basi wakawa wanaendelea kupiga story, ghafla anatokea Willow mwenyewe huyo hapa bwana. Willow ni mrembo sana kama unavyomuona na amekuja na kidress hapo, unafahamu tena watoto wa kishua hawajaligi kama kuna baba wala vipi. Basi amekuja hapo, baba anasema kwamba Willow binti yangu Willow, si unamkumbuka? Akasema yeye anamkumbuka mzee. Akasema kwamba baba, unakumbuka trip yetu? Akasema trip gani? Trip unataka ulitakiwa unipeleka Bahamas, kwenye visiwa vya Bahamas. Akasema kwani tuli plan? Akasema baba, usitaki uniambie kwamba umesahau, tuliongea haya maneno. Nasikia sasa hivi una plan trip zako tu wakati tulikuwa tuna plan ya trip yetu ya Bahamas. Mzee anasema kwamba nisamehe sana binti yangu kwa sababu hii ni trip muhimu sana, ni kikao muhimu sana. Kwa hiyo naomba niende alafu nikirejea tutaenda. Basi mtoto akasema kwamba mimi siwezi baba. Yaani umeni promise muda wote daddy, alafu bado sasa hivi unakuja kunibadilishia mada. Baba akasema kwamba vipi, hauwezi kuchukua marafiki zako, umchukue rafiki yako Adasa na mweze mka have fun. Mimi kweli sitokuwepo lakini na kuahidi nitarejea kwa ajili yako. Basi Willow anaambiwa baada ya hapa akasema kwamba baba nakuchukia. Anamuita daddy by the way. Nakuchukia sana daddy. Akawa amepanda zake juu. Akasema kwamba nawachukia wote nyinyi hapo. Akawa ameondoka zake. Umeona? Basi leo tunakuja kumuona yupo na rafiki yake huyo anaitwa Adasa na anamsimulia kwamba ameahirisha kwenda kwenye trip yake ya Bahamas. Adasa anasema kwa nini sasa? Kwa nini unaahirisha wakati tuliplani haya mambo yote? Akasema ndio kwa sababu daddy haendi na amekuwa akinidanganya sana. Sasa siwezi kwenda tena kwenye hii trip. Imeshaharibika. Adasa anasema ise, yani katika vyote naomba usicancel hii trip. Imagine mwenzio sijawahi kwenda sehemu, sijawahi kuvuka Nigeria, hata kwenda Ghana tu siwezi, sijawahi kwenda. Naomba usicancel hii trip. Au nikuimbia, akaanza kumwimbia. Au nikuchezea kidogo, umeona? Basi unaambiwa Willow akasema hapana, siwezi nikaendelea na hii safari. Naomba tu tuahirishe hii safari. Akasema ise, yani utaniumiza moyo wangu. Adasa bwana ni binti fulani wa maisha ya kawaida sana. Sasa rafiki yake huyu ni mshua, kwa hiyo ana spoiliwaga na rafiki yake, akaanza kumchezea bwana. Ngoja nikuchezee. Unafahamu najua kucheza. Basi nadhani nikicheza hivi utakubali kuendelea na safari. Basi akawa anacheza. Willow akaanza kucheka sana. Kama muacha bwana upuuzi wako. Tulia basi. Haya poa, tutaenda. Umeona? Basi akawa amemshawishi rafiki yake kwamba wataendelea na hiyo safari ya Bahamas. Umeona? Basi unaambia kweli safari ikawa imewadia na wameenda kuenjoy, na baada ya kama siku kadhaa wakawa wamerejea Nigeria. Umeona? Na tunamwona Willow amerejea nyumbani kwake hapa. I mean nyumbani kwao. Anakutana na baba yake anapika. Akasema daddy, umeona? Moja kwa moja kama ameenda kwa baba yake kwamba daddy, unafanya nini sasa hapa? Nimekumisi. Akawa amemkumbatia. Baba yake anasema kwamba unafahamu nakuandalia kidogo ka chakula. Unajua princess wangu ukitoka safari lazima nikuandalie kitu kwanza. Sitaki uweze kuteseka. Basi unaambiwa yule akasema baba acha usitese. No, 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 umetoka kuspoilika na pesa zangu na acha nikuendelea kutreat ki princess mpaka utapopumzika siku iishe. Akasema kweli daddy? Akasema ndio. Akasema nashukuru sana. Akasema haya, sikiliza. Kabla hujaenda huko Nataka uweze kuonja hichi chakula, lakini pia nikupe taarifa nzuri kwamba nimemuona mdoli wako unayempendaga Mangli. Basi akamsema kweli ndio. Umeona? So anatritiwa kitoto huyu binti kinoma, na babake akamwambia kwamba asijali aonje chakula hicho wakati anaendelea kumtayarishia yeye akajiandae. Basi kweli unaambiwa baadaye wakawa wamekaa hapo, akawa anakula chakula na akawa anamueleza baba yake kwamba amefurahi sana kuweza kupata huo mdoli wake ambao anauita Mangli by the way. Baba yake anasema ya nilipita sehemu na nikauona nikasema huu ndo mdoli mwanangu anaupendaga siku zote. Umeona? Basi unaambia Willow akawa na furaha kinoma hapo. Basi siku ikawa imeisha na leo tunakuja kuona alikuwa anaandika zake homework hapo. Yani assignment ambayo amepewa huko chuoni kwao by the way, sio homework. Basi wakati anaendelea na mambo akawa ametokea babake hapa. Akamwambia daddy umerejea. Akawa amemkumbatia. Amekuja na huyu jamaa anaitwa Jonathan, na huyu ni mtu ambaye anafanya kazi na babake na muda wote wanaongozana. Akamwambia baba, mbona muda wote unaongozana na huyu mtu eh? Akasema kwani ana shida gani Jonathan? Akasema bwana mimi nimeshachoka kumuona. Kwa nini anaongozana na wewe kila muda? Basi baba yake akamwambia usijali kuhusiana na Jonathan, ni mtu mzuri tu na nimekuletea leo zawadi. Akasema daddy, usiniambie kwamba ni kitu unachokifikiria. Akasema ndio, ni ice cream bana. So amefungua hapo akawa amefurahi sana baada ya kuiona ice cream. Basi akamwambia baba, unafahamu mimi sasa hivi nimeshakuwa na miaka 26, sihitaji tena ice cream. Baba yake akasema oh yeah, kweli. Wewe umeshakuwa unahitaji kitu kama vile whisky na pombe fulani ya kienyeji inaitwaje? Akamuuliza Jonathan, akampatia jina. Akamwambia yeah, vitu kama hivyo hapo, si ndio? Akasema basi nipe hiyo ice cream. Akasema baba acha, nitaichukua tu. Umeona? Basi unaambiwa wakati babake amepandisha juu, huyu jamaa yetu Jonathan ikabidi akae hapo na akawa anaendelea kustruggle na kazi yake hapo. Jamaa akasema unahitaji msaada? Akasema kwamba nani nimekuomba? Umeombwa msaada eh? Alafu nikuulize kitu, bora umeongea. Kwa nini uwaga unakuwa karibu na babangu? Unataka kitu gani? Oh, nimeelewa. Wewe unajifanya kama vile ni mtoto wake kwa sababu unafahamu babangu hana mtoto wa kiume. Kwa hiyo umekuwa karibu naye ukitegemea labda kampuni yake atakuja kurithisha wewe, si ndio? Sasa ngoja nikupe taarifa. Mimi ndio nitakuwa mrithi wa kampuni ya babangu. Kwa hiyo acha kujichanganya, umenielewa? Acha kuwa karibu, nishaelewa. Mimi na akili kushinda wewe, umenielewa vizuri? Basi akana mchana mshikaji kwamba kama anafikiria kuhusiana na mali za babake basi asahau. Jamaa akasema hujui kitu ambacho unakiongea wewe. Akasema ndio sikijui kwa sababu nimeshakupata pale pale uliko unafikiria, sawa? Basi achana na mimi, achana na maisha yetu. Akawa amegeuka pembeni anaandika zake assignment yake. Basi leo unaambiwa ametoka chuo na akati anaondoka alikuwa anategemea babake aje kumchukua. So ameona gari ya babake. Hey, daddy, daddy, anafungua gari, anaingia anakutana na Jonathan. Sura ikabadilika kidogo. Wewe unafanya nini hapa? Eh? Jamaa akasema kwamba nimekuja kuchukua. Akasema babangu yuko wapi? Akasema babako yupo na kikao muhimu sana. So amenituma nije kuchukua. Akasema kwamba wewe uje kunichukua mimi. Wewe mbona kielele sana? Unataka nini kwenye familia yetu? Sasa sikiliza, kama ulikuwa na mpango wa kuondoka na mimi hapa, basi umefeli. Mimi nitachukua zangu taxi. Jamaa akasema kwamba usijaribu, kwa sababu kama unamheshimu baba yako basi utaheshimu hiyo oda ya wewe kuja kuondoka na mimi na nikupeleke nyumbani. Kwa hiyo hii ni oda kutoka babako, wala sio amri yangu mimi. Umenielewa vizuri? Akasema kwamba sikiliza, mimi naondoka nachukua taxi. Jamaa akasema hata usijaribu na usiwaze kabisa kufanya hicho kitu. Akasema subiri uone. Akawa ametoka zake akafunga. Unaambiwa kama ameenda kuagiza taxi. Jamaa unaambiwa kashuka, kaanza kumsogelea. Njoo bwana Willow, acha ujinga. Twende kwenye gari. Willow anasema niache, usinifuatilie mpuzi. Unaambiwa jamaa kambeba, kampeleka kwenye gari. Basi unaambiwa Willow amefika nyumbani akaanza kumwambia daddy, daddy, huyu ni kwa nini unamtuma huyu aje kunifuata chuo? Ameni embarrass chuo kinoma. Kwa nini unafanya hivi daddy? Babake anasema kwamba mwanangu, nilimwagiza aje kuchukua sababu mimi nilikuwa na kikao muhimu. Umeona? Jamaa yetu Jonathan akasema, chief, habari yako? Akasema niko sawa. Akasema daddy, naomba ongee naye, mimi simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Akawa amepanda zake juu. Huyu binti anadeka kinoma. I wish ungekuwa unasikia anavyoongea. Basi jamaa yetu Jonathan akamuuliza, vipi chief, uko fresh? Hali yako ikoje? Basi chief akasema niko poa. Basi akasema sawa, na naomba nikuache na fungua gari yako hii hapa. Kama amempatia, na jamaa yetu akamwaga chief hapa, na chief akasema nashukuru sana kwa kumleta binti yangu nyumbani. Jamaa akasema usijali chief, ni kazi yangu. Akawa amempatia mkono, akawa ameondoka zake. Basi unaambia huko upande wa pili, tunamuona Willow alikuwa anaongea na boyfriend wake bwana anaitwa Ryan. Basi Ryan anasema kwamba nimekumisi sana, nimekumisi sana Willow. Unajua ni wiki kadhaa. Huyu jamaa inaonekana kama alikuwa yuko mbali kidogo, so amerejea. So anamwambia kwamba nimekuwa nikikumisi sana huko nilipokuwepo. Willow anasema kwamba kweli nikwambie kitu, we ni mtu ambaye na kukubali sana. Jamaa akamuuliza hivi ni nani ambaye alikuja kuchukua leo chuo pale? Akasema kwamba yule ni mfanyakazi.
Okay, ni anko wangu. Akamemdanganya jamaa yetu. Akasema inaonekana jamaa fulani hivi anapenda sana maisha ya kupati, eh? Akasema unamuona hivyo yule? Okay, labda anaweza akawa hivyo, mimi sipo naye karibu kinoma. Akasema sawa. Nitaka nikwambie kwamba wewe ni mwanamke special sana, unafahamu hilo? Na ningependa tuweze kuendeleza hichi kitu ambacho tumekianzisha takriban mwaka, kuwa marafiki wa karibu na labda kinaweza kuwa kitu kikubwa zaidi. Basi wakawa wanaendelea jamaa ni kama vile alikuwa anamtongoza, walikuwa wana date, lakini mshikaji anaendelea kutupia swaga. Sasa nafahamu binti ana pesa, kwa hiyo lazima kila siku awe na maneno matamu. Basi akawa amemuongelesha Willow hapo na akamwambia baadaye kwamba wataongea kesho kwa sababu usiku umefika na anamwacha apumzike. Basi Willow akasema sawa. Willow naambiwa akawa anamwaza sana mshikaji. Basi leo pamekucha, anasikia hodi, akasema karibu dadi, ingia. Kumbe alikuwa sio dadi wake bwana, alikuwa ni Jonathan. Ameingia mshikaji wetu na akasimama hapo. Willow anashangaa mbona babake haongei? Anageuka anakutana na mshikaji wetu Jonathan. Akasema kwamba well, samahani kwa kuingia. Akasema kwamba wewe ni mpuzi nini? Hujasikia nimesema karibu dadi, kama ulikuwa sio dadi kwa nini umeingia? Akasema yeah, na maagizo kidogo. Akasema wewe ni kichaa. Akasema ondoka kwenye chumba changu basi. Jamaa akasema kwamba baba yako ameniagiza jiandae tunaenda ofisini ndani ya dakika 5. Akasema siendi. Kama sitoenda utanifanya nini? Akasema hii ni order kutoka kwa baba yako. Akasema basi siendi. Akakaa. Wewe ni vipi? Hivi unatafuta nini kwenye maisha yetu? Wewe si ufanye maisha yako au una kazi? Una mke, una mpenzi? Jamaa akasema unajua kwamba muda unaenda, kwa hiyo nitegemea uvae na tuweze kuondoka kwa sababu baba yako hatarajii kabisa kuweza kukosa hichi kikao. Basi unaambia Willow akawa amegoma kuondoka na mshikaji wetu akasema kwamba najua unamheshimu sana baba yako, kwa hiyo ungefanya hivi kwa ajili ya baba yako. Umeona? Basi unaambiwa wakati huo Willow akawa amesimama akasema kwamba yani wewe ungejua ninavyokuchukia na kuchukia, akataka kumpiga. Unaambiwa jamaa akamshika mikono akaambia kwamba akanamwangalia sura, unaambiwa hapo. Basi Willow akawa anamwangalia mshikaji, akaangalia na mikono ambayo amemshika nayo, wakawa wanaangaliana ni kama vile wakawa kuna kitu ambacho kimeclick. Basi mshikaji wetu akawa amemwachia pale na akamwambia kwamba jiandae tuondoke. Umeona? Ikawa kama ni order sasa, kwa sababu mshikaji akiwa anaongea kiutaratibu Willow huaga haelewi. Basi unaambia Willow kweli akawa amejiandaa na akawa ameondoka na mshikaji. Basi leo tunakuja kuangalia hapa jamaa yetu Ryan akawa amemfuata Willow kwao. Kuna bodyguards kama wote unaambiwa. Basi Willow akawa amesogelea kwenye gari la Ryan na akaongea naye kwamba uko tayari kwa ajili ya out hii? Akasema ndio, niko tayari. Unajua wewe unanipenda. Ni kama vile umeniona leo. Jamaa anasema ndio, kwa sababu wewe ni mwanamke wangu na nakukubali kinoma. Basi wakawa wameondoka zao. Leo huku nyumbani sasa baba analalamika kweli, jamani, ni kama vile mgongo ulikuwa unamuuma sana hapo. Basi akawa amekaa hapo karibu na Jonathan. Jonathan anamwambia kwamba mzee, inabidi uweze kufuatilia utaratibu wa matibabu. Baba anasema kwamba ndio, nimeambiwa kwamba nahitaji kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Jamaa akasema ya, ni vizuri. Akasema siwezi kuondoka kwa sasa hivi kwa sababu unafahamu Willow ana birthday yake siku kadhaa zinazokuja. Sasa birthday yake ya mwaka jana nilikosa na sipangi kabisa kukosa birthday yake sasa hivi. Akasema mzee, wewe afya yako iko vizuri, Willow atakuelewa tu, inabidi uende kwanza kupata matibabu alafu utarejea kwa ajili yake. Akasema hapana, huwezi kuamini kwamba siwezi nikakosa hii birthday ya Willow. Mzee anaumwa lakini anasema kwamba hawezi kukosa birthday ya mwanae mwaka huu hapa. Huku upande wa pili Willow chuo anaongea na rafiki yake na anasema kwamba Ryan amemuomba milioni 7 amsaidie. He? Rafiki yake Adasa anasema kwamba wewe milioni 7 ni nyingi sana. Najua yule Jonathan ni mwanaume ndo anatakiwa kuspoil wewe. Akasema sasa kama ana maisha na sasa hivi hali zake ziko sio vizuri, hutaki nimsaidie? Yule boyfriend wangu akiwa na hali mbaya mimi namsaidia. Adasa akasema sikiliza, naelewa wewe ni rafiki yangu na moyo mzuri, hata mimi unanisaidia, hata simu hii umeninunulia wewe, na hata nikiwa na shida nyumbani kwetu unanisaidia, lakini sikiliza, huyu Ryan ni kama vile anakutumia hii pesa yote. Kwa nini? Anajua kwamba wewe una pesa, kwa ndio maana anakuomba hii pesa. Bilioni 7 ni nyingi, unafahamu. Akasema bilioni 7 ni nyingi, mimi nanunua wig za milioni 23, unaniambia milioni 7 ni nyingi? Hiyo sio kitu kwangu. Basi unaambiwa Adasa ni kama hii hela ikawa inamuuma. Akaambia wewe inakuuma hii hela ya kwako, eh? Wewe vipi? Acha mimi nimsaidie. Kama hutaki kumsikia Ryan ama unaona wivu, tafuta naye boyfriend wako. Basi Adasa alivyoambiwa hivi akameumia sana. Akaona kama Willow ni kama vile anaona kama vile anamuonea wivu. Umeona? Basi akamsema sawa, nashukuru kwa majibu yako na samahani kwa kukushauri. Akaondoka zake. Akasema Adasa, kwa umechukia? Umeona? Basi Adasa akawa amemind kwa hayo maneno ambayo Willow aliongea. Huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Jonathan alikuwa amepokea simu, anasema kwamba Lucy, I see, samahani nilisahau appointment ambayo tulikuwa nayo. Hem, ngoja nigeuze gari hapa niweze kuja kwako. Samahani sana. Mambo ni mengi sana ofisini, muone. Basi alikuwa na appointment na mtu hapo na akasema kwamba anaenda kuweza kukutana naye. Jamaa akawa anajiongelesha baada ya kukata simu kwamba yani see, mambo ni mengi sana. Hivi naweza kaa na mpenzi kweli mimi? Mambo ni mengi kinoma yani.
Basi unaambiwa akawa ameelekea kwenye hiyo appointment. Basi huku nyumbani anaongea Willow na boyfriend wake Ryan, anasema kwamba sijui, ngoja ndamshawishi baba yangu aweze kunipatia hiyo milioni 7 nikutumie. Si unafahamu eh? Ila nitaongea naye, usijali. Unaweza ukaja leo tuweze ku hang out pamoja hapa nyumbani. Jamaa yetu akasema yuko busy. Basi akasema usijali, usijali mpenzi wangu, endelea kuwa na siku njema. Tutaongea baadaye. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Jonathan amefika sehemu ambayo alikuwa amefika hapo, na amempigia huyu mwanamke hapa ambaye ni Lucy, anasema kwamba nimeshafika, umeona eh? Mimi sikudanganyi, kwa hiyo mimi nakusubiri wewe tu, nimefika kabla yako. Sasa wakati anaongea kuna maneno ambayo kuna mwanaume alikuwa anaongea nyuma yake hapo, na hii sauti ni kama alikuwa anaielewa, anaijua vizuri. Akawa amegeuka upande wa pili na akaangalia vizuri kwenye kamera, ni amemwona yule mwanaume ambaye ni boyfriend wa Willow alikuwa na mwanamke mwingine. Akasema sikiliza, ni nakusubiri hapa na nakusubiri, kwa hiyo wewe endelea kujiandaa uje. Basi muda huo akawa amenyanyuka na ameenda kwa huyu jamaa yetu Ryan. Huyu Ryan alikuwa anaongea na huyu mwanamke kwamba anamwahidi kwamba mteja wake akishatiki tu pesa ikiingia basi atampatia pesa na wataenda Ghana kwa ajili ya kuenjoy. Kumbe huyo mteja anazungumziwa ni Willow sasa, kumbe ni mpenzi wake wa pembeni. Yaani huyu jamaa tuseme ni malaya. Sasa wakati anamkisi mpenzi wake hapo, jamaa yetu Jonathan amefika. Akasema kwamba naona mna enjoy eh? Vipi? Akanamwangalia jamaa yetu Ryan. Ryan akasema wewe ni nani, unafanya nini? Akasema unijui? Sasa hivi unijui kabisa. Mbona hii sura yako mimi naijua vizuri? Au fikiria vizuri. Geuka uniangalie vizuri. Jamaa akasema wewe, watu wamekaa hapa sehemu private tunafanya mambo yetu. Unafanya nini hapo? Umekuja ku interrupt private issues za watu. Akasema private? Hii ni sehemu ambayo ni public, mimi naiona. By the way, kwa hiyo umekaa hapo unamdanganya huyu mwanamke kwamba unamsubiri mteja wako akupatie pesa ndio uweze kumpatia pesa. Mimi kuangalia vizuri nadhani unanifahamu vizuri. Jamaa akasema okay, nishakufahamu. Wewe ni anko wake Willow, si ndio? Wewe ni anko wake Willow. Sasa unafanya nini hapa kwetu? Kwa sababu mimi nipo busy na mambo yangu hapa. Akasema sikiliza nikwambie kitu. Nimekuja kukupa warning kwamba chochote ambacho unakifanya kaa mbali na Willow kwa sababu ninamtazama sana Willow kwa ukaribu. Kwa hiyo chochote ambacho tukifanya, jua kabisa mimi nakuangalia. Jamaa akasema sikiliza nikwambie. Huyu mwanamke akasema Willow ni nani? Mbona mnanichanganya? Jamaa akasema sikiliza wewe mzee, nataka nikwambie kwamba hichi ambacho nakiongea hapa, sitarajii kama unamaanisha, kwa sababu umekuja hapa kuinterrupt maongezi ya watu. Jamaa akasema mimi utajua mwenyewe, lakini nimeshakupa warning. Akasema okay, ngoja sasa nikwambie ukweli. Huyo Willow ambaye unamzungumzia hapa hana chochote, yani hauwezi kumwambia kitu kuhusiana na mimi akakuelewa. Ananipenda sana. Kwa hiyo kaa mbali na nakushauri tu ufanye mambo yako mengine, umeelewa? Kwa sababu haya ukimwambia Willow hata hayatakuwa na maana yoyote. Jamaa kama amemwambia huyu mwanamke wake kwamba waondoke. So Jonathan anaelewa kwamba okay, kumbe huyu mshikaji ana wanawake wengi na Willow anamtumia kwa sababu ana pesa. Akasema haina noma. Huku Willow amesikia mlango unafunguka, akaita daddy, daddy, eh? Anashangaa sio daddy wake. Akasema wewe daddy yangu yuko wapi? Akasema kwamba ametoka mara moja, ameenda kwenye kikao, nadhani cha haraka, ameniambia nimsubiri hapa. Akasema daddy ametoka, amesema umsubiri yeye hapa. Wewe kama nani? Jamaa akasema nimekwambia hivyo, ametoka mara moja. Basi Willow akasonya akawa anapandisha juu. Akasema sijui kwa nini unanichukia hivi, kwa nini unanichukia wewe? Willow akawa amegeuka akasema kwamba yaani mimi nikuchukie wewe eh? Wewe una nini kwani? Mimi nashangaa tu wewe unavyokuwa na weweseka na familia za watu. Jamaa akasema okay, ngoja. Hivi unajua wewe ni mwanamke ambaye babako anakupenda sana. Babako anahangaika leo usiku na mchana kwa ajili ya kupambania maisha yako, lakini wewe ni mwanamke ambaye ni mjinga, hujielewi kwa sababu haujui hata effort ambayo huyu mzee anaiweka kwa ajili yako. Na unaniuliza mimi hapa nipogo kwa sababu gani? Nipo hapa kwa sababu yako, kwa sababu baba yako anakupenda sana kiasi cha kwamba anaweza akamwajiri mtu kwa ajili ya kuangalia tu. Umeelewa? Na kumbuka kwamba mimi ni mtu ambaye na mambo yangu mengine. Akasema hamna, unajitetea tu. Wewe ni mtu ambaye unategemea pesa za babangu. Akasema wewe angalia mdomo wako, mimi na pesa zangu pia. Ukimuuliza babako ni kama vile tunashare pesa. Basi unaambiwa Willow akamwambia mshikaji kwamba mimi naelewa kila kitu. Wewe huna tofauti na mimi, upo hapa kwa ajili ya pesa za babangu. Bora hata mimi ni damu yake, ni mwanae, lakini wewe ni mtu ambaye unadhani unaweza kupata kitu ambacho huwezi kukipata kamwe. Basi jamaa akamecheka sana. Akasema kwamba nasikitika kwamba mzee anahudumia binti ambaye hajielewi, yupo hapa mjinga mjinga, kazi yake ni kupiga simu kuongea na boyfriend wake mpumbavu. Akataka kumkata kibao, jamaa akamshika. Akamwambia wewe usijaribu kabisa kunipiga kibao mimi, umenielewa? Nakwambia ukweli kwamba wewe ni binti ambaye ni mpumbavu, uelewi kitu ambacho babako anakufanyia. Baba anaumiza akili yake Kutwa nzima nakuwazia wewe, lakini wewe kazi yako ni kumpigia simu boyfriend wako mpumbavu na kutaka kumtumia pesa. Ukisema kwamba eti mama, ukianza kupiga story na baba yako unaanza kuongea story za mama yako aliyefariki ili baba yako akuhurumie na akutumie pesa na wewe utume kwa mwanaume mwingine. Wewe ni mpumbavu sana, eh? Hujielewi kitu ambacho unakifanya. Basi leo naambiwa Jonathan anamchana Willow kwamba huyu ni binti mjinga, haelewi ambacho baba yake anakifanya kwa ajili yake na anamuandaa kwa ajili ya kuweza kumiliki kampuni yake ambayo ameiandaa kwa muda mrefu, lakini Willow ni kama vile haelewi hichi kitu. Basi anachanwa leo na Willow akasema kwamba usijaribu kabisa kuongelea kuhusiana na familia yangu na usimuongelee mpenzi wangu Jonathan. Basi mshikaji akamwambia kwamba hey, unamuongelea huyu boyfriend wako mpumbavu. Sasa ngoja nikwambie kwamba huyu boyfriend wako anakuchiti. Akasema ananichiti, hawezi kufanya hivyo. Jamaa akatoa simu kamuonyesha. Huyu si ndio boyfriend wako wewe? Yuko na mwanamke mwingine. Basi unaambia Willow alivyoona hivyo akamechanganyikiwa. Leo unaambiwa alikuwa anapanga zake nguo, sio alikuwa anataka kwenda wapi mwenyewe. Basi ghafla akawa ametoka ameenda chuo. Basi amefika chuo huku kila mmoja unaambiwa alikuwa hayupo na yeye, yani ni birthday yake, baba ameondoka, alikuwa anategemea babake atakuwepo na watotoka out, lakini baba alikuwa amesafiri. Lakini amefika huku chuoni, rafiki yake Adasa wamegombana, kwa hiyo yuko peke yake. Kumbuka pia Ryan amemcheat, kwa hiyo hana mtu yoyote wa kuwa naye hapo karibu. Amekaa na mawazo kinoma. Ghafla anatokea Adasa, amwambia naweza akajiunga naye, akasema ya karibu. Akamwambia kwamba happy birthday rafiki yangu, na akampatia zawadi hiyo kutokea Nix. Imeandikwa hivyo. Basi akasema oh, nilikuwa nataka siku zote hii zawadi, nashukuru sana, nilikuwa natamani sana kununua hichi kitu kutokea kwenye hii brandi. Basi akamwambia kwamba baada ya yote kukufanyia, lakini bado upo na mimi. Basi Adasa akamwambia kwamba usijali rafiki yangu, na mimi niko na wewe. Akasema imagine, una imagine Ryan amenichiti, nimeenda kwa ajili ya kuweza kumtembelea na nimekuta yupo na mwanamke mwingine. Basi unaambiwa Adasa akawa amemwambia kwamba pole sana, nilijua huyu mwanaume hakufai tokea mwanzo, lakini ndio hivyo tu kunielewa. Basi unaambiwa Willow akamwomba msamaha rafiki yake na wakawa wamemaliza, na akasema kwamba birthday yake bado itakuwa nzuri tu. Basi wakati wamemaliza kipindi hapo chuoni na wanatoka, basi unaambiwa Willow anasema kwamba leo birthday yangu itakuwa fresh sana, tutafute apartment twende tukaenjoy mimi na wewe tufurahie, umeona. Basi wakati huo sasa jamaa yetu Jonathan alikuwa amesimama hapa anasubiria Willow atoke darasani na amchukue ampeleke nyumbani. Basi amekuja hapo anakutana na huyu jamaa yetu hapa Jonathan, anamwambia wewe ingia kwenye gari. Akasema hivi jamaa anatafutaga nini kwenye maisha yangu? Basi Adasa anasema kwamba nyie mpo kama vile paka na panya, mnagombanaga kila siku, mimi mnanifurahisha. Akasema msubiri kwanza naye, mimi siingie kwenye gari tuondoke. Basi Jonathan akasema usitake kabisa kuniona nafanya hichi kitu. Willow akawa ameondoka. Jonathan akashuka, amemfuata kwenye benchi kule, akamchukua, shika mkono, twende kwenye gari wewe, umeona? Basi moja kwa moja akawa amemuingiza kwenye gari, wanafunzi wamesogea, wakawa wanachukua, naamini wanachukua videos kuweza muonyesha Willow akiwa amebebwa mzoga mzoga na huyu jamaa yetu anapelekwa kwenye gari. Yani ilikuwa ni ina create attention kwa sababu Willow anafahamika na pesa hapo. Na ni mtoto fulani wa kishua, so kufanyia hichi kitu ni kama vile wanashangaa ni kitu gani kinaendelea hapa. Basi unaambia jamaa akamchukua Willow na akampeleka nyumbani moja kwa moja. Willow akasema hivi mnataka nini kwenye maisha yangu? Yaani mtu kama wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Amnipendi, babangu hayupo hapa, wewe unanisumbua, kwa nini unafanya hivi? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Usiseme kwamba hatukupendi. Baba yako anakupambania siku zote na ameplan uwe na birthday kubwa sana kwenye maisha yako. Hii siku ya leo itakuwa special na mimi ndo maana niko hapa. Akasema upo hapa kwa sababu gani? Akasema ndio, kwa sababu kama Ryan alikuwa ni special kwako, imagine yuko wapi sasa hivi? Ulisema nakudanganya, yuko wapi? Yupo hapa kwa ajili yako. Imagine baba yako ndio yuko kwa ajili yako kwa sababu amehakikisha kwamba utapata kila kitu ambacho unahitaji kwenye birthday yako. Kwa hiyo usiseme kwamba hakujali, hakupendi. Na kama ingekuwa kupendi mimi nisingekuwa hapa, asingeniambia nikulinde wewe hapa. Akasema hamna, mnanidanganya tu, hamnipendi nyie wote. Jamaa akaanza kumtuliza, na kwa sababu huyu mwanamke alikuwa amepanic, basi jamaa akamwambia maneno kadhaa tu kwamba babako anakupenda na ndio maana mimi nipo hapa kwa ajili yako, nitahakikisha kwamba hii birthday itakuwa ni special kwako. Kwa hiyo ninachokuomba sasa hivi, panda juu, vaa nguo yako special na tutoke, afu uone sehemu ninayokupeleka, na kuahidi itakuwa ni birthday nzuri sana. Willow kalialia hapo, lakini ikabidi aende kupanda, akavaa nguo yake, wakawa wametoka. Basi unaambiwa jamaa akawa amempatia story yake ya maisha siku ya leo kwamba alikuwa na mwanamke na alikuwa amemuoa lakini alifariki. So baada ya hapo kuwa na mwanamke tena na maisha yake yamekuwa ni hivyo. Lakini pia huyu jamaa amelelewa akiwa yatima, yani alilelewa bila wazazi, alikuwa analelewa na familia nyingine. Basi Willow akasema da, yani baada ya kujua story yako leo ndo nimekuona kwamba wewe ni mwanaume ambaye una moyo mzuri sana. Pole sana kwa kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie kwamba unaonekana una moyo mzuri sana. Naomba nikupatie zawadi. Basi jamaa akasema kwamba usijali, ni maisha tu, ni maisha na nimeshazoea. Basi Willow akajikuta ameenda kumkisi mshikaji. Jamaa baada ya kukisiwa akawa ametaka kuaga kwamba ngoja niondoke kwa sababu muda umeenda sana. Willow akasema unaenda wapi?
Ndo kwanza usiku umeanza, kwa nini unataka kuondoka? Jamaa akasema no, no, kuna kitu special nataka nikakiangalie sehemu. Akawa ameondoka. Baada ya kupewa kisi na Willow akaona hii ni kitu ambayo haifai. So Willow akajikuta anaanza kumfikiria mshikaji na akanamwangalia sana. Yaani ni kama ameanza kupata hisia baada ya kuona kwamba mshikaji anamjali kinoma. Basi hichi kitu kikaanza kumchanganya. Leo mzee wake amekuja hapa, Willow anamuuliza baba za safari. Babake anasema ya nzuri na hichi kikao bwana sikutegemea kama kingekuwepo, lakini ndio hivyo tena na kikao chingine pia natakiwa niende. Willow akasema baba, huna haja kunidanganya, naelewa kila kitu. Naelewa kwamba unahitaji kwenda hospitali ukafanyiwe matibabu nchi nyingine. Basi upande wa pili Jonathan akasema mzee nisamee, nimwambie kila kitu. Basi mzee akawa amegundua kwamba Jonathan amemwambia binti yake kwamba anaumwa na anatakiwa ende akafanyiwe matibabu nchi nyingine. Basi akasema una haja ya kunidanganya baba, naelewa kila kitu, umeona, na ni kitu special kwa ajili yako, inabidi uweze kufanya matibabu, usifikirie kitu kingine kwa sasa hivi. Basi baba akawa amefurahi baada ya kuona binti yake ameelewa. Willow amesafisha mpaka meza leo, anatoa mpaka vyombo. Hichi ni kitu ambacho hajawahi kukifanya, unaambiwa. Basi ukajikuta wanaangalia na Jonathan hapo, na Jonathan akaona okay, hichi ni kitu kizuri kama umeanza kubadilika kidogo. Basi mzee akawa anawaangalia watu, mbona wamekuwa na ukaribu wakati walikuwa elewani, inakuwaje? Basi Willow anamwambia Jonathan usiondoke, usiondoke sasa hivi. Umeona? Jonathan anasema kwa nini? Akasema yani tokea ile siku nimekukisi, umekuwa ukiniavoid sana, kwa nini? Jamaa akasema no, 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 nipo tu busy na kazi na vitu vingine. Akasema no, umekuwa ukiniavoid. Basi wakati anaendelea kuongea hapo, unaambiwa jamaa akamsogea, I mean Willow akamsogelea mshikaji na akamkiss tena. Basi akamwangalia mshikaji akasema upendi hichi kitu eh? Jamaa akasema no, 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 hamna, sio kwamba sipendi. Basi unaambiwa jamaa akamshika pia akamkisi Willow. Leo Willow amechanganyikiwa hapo na rafiki yake Adasa. Anasema kwamba yani huwezi kuamini nipo kwenye mapenzi mazito rafiki yangu. Umeona? Adasa anashangaa huyu anaongea kitu gani? Akasema ni huwezi kuamini, huyu kijana nampenda. Yaani nampenda sana. Basi baada ya kufahamu kwamba ni anamuongelea Jonathan, akasema aise, Jonathan? Aise nimenyosha mikono juu. Huyu si mtu ambaye ni sawa na babako, eh? Willow akasema wewe pumbavu nini? Babangu haendani hata na babangu, eh? Babangu ni mkubwa zaidi. Mimi na miaka 26, yeye ana miaka 42, sijui 45, hata kama akiwa na 46 bado ni mdogo, hawezi kulingana na babangu. Babangu ana miaka 60. Adasa akasema aise, umeanza ku fall in love kwa huyu mzee? Akasema usimuite mzee, mimi ndo nampenda. Umeona? So akajikuta ame fall in love kwa jamaa yetu Jonathan, wakati alikuwa anamchukia sana. Na Adasa akawa ameshangaa kwamba inawezekanaje? Hichi ni kitu ambacho sijaamini, unajua. Basi anasikia leo mlango unafunguliwa, basi huko anaita Jonathan, Anafika chini anakuta ni babake. Akasema baba Jonathan yuko wapi? Babake anashangaa kwamba wewe upo excited kumuona Jonathan, sio mimi tena. Akasema hamna, hamna baba, karibu. Akasema well, huyu Jonathan unayemuulizia amepata tenda kuweza kusimamia biashara yetu kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi. Nimeshangaa sana kwa nini amechukua ile biashara, kwa sababu inahitaji mambo mengi sana na itamfanya akae mbali sana kidogo na mimi, yani kuja hapa nyumbani. Akasema baba, kwa nini? Kwa nini umeweza kumruhusu aweze kuchukua hiyo biashara wakati unafahamu kabisa ni itamweka busy? Akasema ameichagua mwenyewe, sijajua kwa nini, lakini nilimshauri aache kuchukua. Umeona? So sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. So Willow akawa amejiingiza kwenye stress kwamba kwa nini Jonathan ameweza kuchukua biashara ambayo itamfanya asije pale nyumbani kwao mara kwa mara. Amemtext leo, jamaa yetu ajibu message. Ikamfanya awe na mawazo kinoma, anapiga simu apokee. Basi leo akachukua maamuzi ya kuweza kumfuata nyumbani kwake. Basi amemkuta jamaa yetu alikuwa anafanya kazi hapo. Akawa amemwambia kwamba kwa nini umeweza kunifanyia hivi? Kwa nini umeniavoid? Jamaa akasema kwamba hapana, unafahamu kabisa mimi ni mfanyakazi kwenye kampuni ya baba yako na tunashirikiana kwenye kazi. Kwa hiyo niko busy kidogo na kazi. Akawa amemsogelea pale na akamwambia kwamba unafahamu mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unijibu message zangu, upokee simu zangu? Au hujali kuhusiana na mimi? Jamaa akasema kwamba hapana, sio kwamba hivyo. Anataka kumkisi, mshikaji alikuwa hataki hiyo kisi kwa sababu anafahamu alikuwa karibu sana na huyu binti kama mdogo wake. Sasa baba akija kufahamu anatoka na huyu binti itakuwa ni shida tena. Willow akasema sawa, naona kama vile hutaki, uhitaji. Basi sawa, ngoja mimi niondoke. Wakati anaondoka, Jonathan akamuita Willow, akawa amemfuata mlangoni. Akamwambia usifanye hivyo. Naambia akamgeuza mtoto kaanza kumkisi. Basi moja kwa moja akaanza ukaribu naye tena rasmi. Leo anachukuliwa nyumbani hapa, baba anaagwa hapo. Baba anashangaa, kitu gani kinaendelea hapa? Okay. Baba alikuwa anajua tu ni Jonathan anampenda binti yake kama mdogo wake. Umeona? Basi unaambiwa amepelekwa chuo, baadaye anafuatwa tena. Unaambiwa mahaba alikuwa ni mengi sana. Anafuatwa mpaka anapelekwa kwenye apartment ya Jonathan, analala naye. Willow alikuwa na maisha mazuri sana. Leo anafikiria yale mambo yote ambayo jamaa yetu alikuwa anamfanyia. Anatabasamu mwenyewe tu.
Baba amefika hapo amekaa. Akaambia kwamba sijai kumuona binti yangu akiwa anatabasamu kama hivi. Kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kijana huyu Ryan. Akasema hamna baba. Hamna bwana. Ryan kwanza nishaachana naye. Akasema kwa nini? Bora kwanza. Akasema kwa nini? Akasema ya nilimuona yule kijana ana future, nilikuwa natamani tu muweze kuachana, lakini ndio hivyo nilikuwa siwezi kusema. Kwa hiyo okay, niambie una furaha nini? Akasema hamna, kuna kijana tu ananifurahisha, ananifanya nini na furaha. Akasema wow, inabidi nimuone huyo kijana. Akasema ya utamuona baba siku moja. Akasema natumaini kwenye graduation yako, kwenye dinner baada ya graduation tutaweza kumuona, si ndio? Akasema sawa. Basi leo wakati Willow yupo na Jonathan akamwambia kwamba jana nilikuwa naongea na baba na aliniambia eti anahitaji kumuona kijana ambaye ananipa furaha. Jonathan akaamka. Akasema ndio, ni wewe ndo unayenipa furaha. Akasema ndio. Lakini baba yako akijua ni mimi ndo kijana ambaye unamzungumzia itakuwa ni shida kidogo. Akasema hamna, mimi nina miaka 26 sasa hivi, ni binti mkubwa, hawezi kupaniki. Akasema hamna, I say, yani tumeachana miaka mingi sana. Akasema hamna, hawezi kupaniki. Basi wakasema wataona wanavyofanya. Basi leo unaambiwa jamaa yetu Jonathan amekuja kwa huyu mzee hapa chief, na wakaanza kuongea mambo ya biashara, na walikuwa wanaongea mambo mengi sana hapo. Na mzee anasema kwamba unafahamu nini Jonathan? Wewe ni kijana ambaye tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na maanisha kampuni yangu na kampuni yako tumekuwa tukishirikiana. Sasa nadhani kwamba mimi ni muda wangu kuweza kuretire na nataka hizi kampuni zote uweze kuzihandle mwenyewe. Jamaa yetu akasema wow mzee nafurahi kusikia hivyo. Sasa kumbe Willow alikuwa amefika na yupo mlangoni hapo. Mzee anasema kwamba anahitaji kumwachia Jonathan zile kampuni, yani kampuni yake na kampuni ndogo ya jamaa yetu Jonathan ziweze kuwa chini ya Jonathan mwenyewe, I mean huyu jamaa. Basi Willow alivyosikia Jonathan anasema kwamba nashukuru sana mzee na nashukuru kwa kunipatia hii, ni kama heshima kwangu. Akawa amechukia baada ya kuona kwamba okay, kumbe Jonathan alikuwa anataka kumtumia tu, mwisho wa siku alikuwa anataka mali zao kutokea kwenye kampuni ya baba yake. So akawa amechukia na ameondoka. Jamaa yetu akasema lakini baba, unafahamu kwamba Willow alikuwa anasubiri sana akimaliza chuo aweze kuwa kiongozi kwenye ile kampuni, yani a take over. Mzee akasema ndio, lakini naona kama vile hata hajakomaa bado, inabidi aweze kuwa kwenye usimamizi. Na maanisha akiwa karibu na wewe atakuwa anaangalia kila kitu ambacho kinafanyika pale, na mwisho wa siku labda kabla baada ya mwaka anaweza akachukua kampuni kutokea kwako, lakini kwa sasa hivi nataka awe chini yako kwanza. Basi jamaa yetu akasema hapana, mimi naona kama vile utakuwa mtendei yake, kwa sababu miaka yote amekuwa kidream kuweza kuchukua hiyo kampuni baada ya wewe retire, na itakuwa ni haki kwake, naomba uweze kumfanyia hivyo. Mzee akasema labda sawa, unaongea ni kitu sahihi, lakini fikiria kuhusiana hichi kwanza, umeona? Mzee akasema kwamba sawa, ndafikiria kuhusiana na kumpatia Willow kampuni, lakini naomba wewe pia ufikirie. Basi wakaendelea kuongea mambo mengi sana, na mwisho wa siku jamaa yetu amini mzee akamwambia kwamba natamani sana ungekuwa na umri wa chini nikukutanishe na Willow. Wewe una fit sana kuwa kwenye maisha ya Willow kwa sababu unamjali sana mwanangu na unajua kitu gani ambacho ni best kwake. Jamaa akamuuliza hapo hapo, hivi nikuulize kitu mzee, kama ikitokea binti yako yupo na mtu ambaye ana miaka maybe 40, wewe kwako utaichukuliaje? Mzee akasema aisee, yani sitoweza kubali huyo yani huyo ni mzee, yani huyo ni kama baba yake, kwa sababu binti yangu ana miaka 26 tu. Yani siwezi kabisa kuweza kukubali hiyo range ya miaka mtu aweze kutembea na binti yangu. At least ingekuwa ni miaka 10. Yani amshinde miaka 20, aisee, hiyo haiwezekani kabisa. Na nitafanya huyo kijana aweze kukaa jela. Umeona? Basi Jonathan akawa amegundua kwamba huyo sasa ndio mimi naenda jela. Akaa amepaliwa mpaka na hiyo wine aliyokuwa anakunywa hapo. Akasema oh, okay mzee, okay. Akana koa sana hapo. Mzee anasema uko sawa? Akasema niko sawa mzee, nimekuelewa. Najua unajali sana kuhusiana na mwanao. Basi amerudi nyumbani akawa na mawazo kinoma, na akawa anajiuliza sasa itakuwaje kama mzee akigundua kwamba alikuwa anatoka na binti yake Willow baada ya kuwa karibu vile. Basi ni unaambiwa ni siku nzima Willow alikuwa apokee simu za mshikaji na amwambii yuko wapi. Basi akawa anamwambia Willow, ukipata ujumbe wangu naomba unijulishe uko wapi, kwa sababu tunakutafuta sana. Mimi na mzee tuna mashaka uko wapi. Basi ikabidi mzee Jonathan baadaye aende kwa kina Willow, anamkuta Willow. Akasema yani mimi nakutafuta muda wote, nilikuwa nadhani umepata shida, kumbe upo hapa. Willow akasema kwamba yani wewe kwa kumbe baada ya muda wote ambao unanidanganya danganya, kumbe ulikuwa unataka mali za babangu, si ndio? Yani kumbe haina haja mimi kuwa hapa. Okay, na graduate naondoka kwenye nchi nyingine. Nadhani utakuwa umefurahi. Jamaa akasema kwa nini unaongea hivyo? Akasema ndio, nimekusikia babangu anataka kukupa kampuni na umefurahia kabisa. Jamaa akasema hapana, Mbona mimi nimemwambia baba yako kwamba itakuwa sio haki kama mimi nitachukua kampuni wakati wewe ulikuwa unaisubiri kwa muda mrefu? Akasema unadhani mimi sijasikia? Nimesikia kila kitu. Nimesikia kwamba umekubali na umefurahia sana hicho kitu. Akasema hapana, lakini niliendelea kuongea, hukunisikia vizuri tu. Nilimwambia baba yako kwamba wewe ndio unastahili kuwa kwenye hiyo nafasi ambayo alitaka kunipa mimi. Akasema kweli umemwambia hivyo? Akasema ndio. Siwezi nikakudhulumu haki yako ambayo umekuwa ukisubiri kwa muda mrefu Willow. Siwezi. Na vipi kuhusiana na mtoto wetu? Naambiwa kumbe Willow alikuwa mjamzito hapo, na Jonathan alikuwa anahofia kwamba Willow akiondoka basi ataondoka na mwanae pia. Akasema mimi najali kuhusiana na wewe na najali pia kuhusiana na mwanetu ambaye yupo tumboni. Naomba usiweze kunichukia kwa namna hiyo hapo Willow. Umenielewa? Basi Willow akawa amegundua kwamba kumbe mshikaji alikuwa anamtetea, hakusikia tu conversation mpaka mwisho. Akawa amesema kwamba nakupenda. Basi wakajikuta wanakisi hapo na mzee anaingia, akawa amewaona. He, ikawa ni mtiti tena. So mzee akawa amechukua hatua ya kwamba jamaa yetu akawa amempeleka gerezani kwa sababu amempeleka kituo cha polisi na kumshikilia kwa sababu alikuwa anatoka na binti yake. Basi wamefika nyumbani huku Willow anasema kwamba baba, kwani umefanya hivyo? Kwani umeweza kumfunga? Kwani umemfunga Jonathan? Alikuwa ananitetea tu, alikuwa ananisimamia muda wote. Anasema hapana, kumbe mlikuwa mnafanya ujinga huu muda wote. Ningekuwa najua nisingewapa nafasi ya kuweza kuwa karibu kabisa. Muone. So mzee akawa amepata hasira baada ya kujua Jonathan alikuwa anatoka na binti yake. Na unaambia binti alivyokuwa anaendelea kuongea kakatwa kibao. Mpaka yule anasema baba, ni miaka 26 hujawahi kunipiga kibao. Leo unanipiga kibao kwa sababu ya Jonathan. Kweli, kijana ambaye alikuwa ananitetea na ananilinda siku zote. Basi unaambiwa kama amechukia na ameondoka. Willow akawa ametoweka nyumbani kwa siku kama tatu hivi. Jonathan baada ya kukaa ndani kwa siku kama mbili hivi tatu, akawa ameachiwa. Basi mzee amemfuata leo nyumbani anasema kwamba binti yangu yuko wapi? Jonathan anasema kwamba sijamuona tokea umeniweka ndani na umeniachia. Akasema kwamba nikijua binti yangu amepata matatizo kwa sababu yako, I say utarejea ndani na maisha yako yote yataishia gerezani wewe. Umenielewa? Basi mzee ameondoka kwa kugundua kwamba kumbe hata Willow alikuwa yupo kwa Jonathan. Basi Jonathan akawa anajiuliza yuko wapi Willow? Mzee anapiga simu kwa walinzi wake, "Mmemwona?" Hapana. Sasa mnafanya kazi gani nyinyi? Nawalipa pesa za nini nyinyi? Akati anaongea na simu na alikuwa na mawazo kinoma baada ya kuona kwamba binti yake hajapatikana. Willow anaingia hapo. Mzee akawa ameshangaa. Anamuona Jonathan pia. Binti yangu ulikuwa wapi? Akamkumbatia. Jamaa yetu Jonathan akasema kwamba nimemkuta sehemu ya Nana, Nana's Point. Alikuwa anasema kwamba akipataga stress anaendaga kwa Nana. So nimemkuta huko. Umeona? Akawa anamuuliza Willow, kwa nini umefanya hivyo binti yangu? Kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Akasema baba, mimi nimefanya hivyo kwa sababu umeniondolea mtu ambaye nilikuwa nampenda siku zote, Jonathan. Ni kijana ambaye nimetokea kumpenda, alafu wewe unaniondoa kwenye maisha yake kweli? Umeona? Basi mzee ikabidi awe chini kidogo na akamwambia kwamba tulia kwanza kwa sababu nilikuwa na hofu ya kukupoteza, kwanza tulia afu tutaongea baadaye. Basi Willow akawa amejisikia kichefuchefu na akawa ameondoka kwenda kutapika. Mzee akasema kwamba oe, usiseme ninachofikiria ndo kitu ambacho kinaendelea. Basi mzee akampiga ngumi Jonathan kwa sababu alikuwa na hasira kinoma. Ni wiki ikawa imekatika na ilikuwa ni graduation ya Willow, na siku ya leo naambiwa wana furaha kinoma. Mzee anasema kwamba na furaha sana kwa sababu mwanangu umeenda kutimiza ndoto zako za kugraduate. Hongera sana, na siku ya leo ni siku yako special, kwa hiyo inabidi uenjoy, umeona? Lakini pia akawa amepatiwa maneno ya mazuri sana na rafiki yake Adasa kwa sababu walikuwa na graduate wote, na ulivyofika wakati wa Jonathan akamwambia kwamba wewe ni mwanamke special sana. Baada ya miaka mingi kuwa na mwanamke wangu na baadaye hatimaye nimekuja kuona wewe ni mwanamke mwingine special. Hongera sana kwa kugraduate, lakini pia nataka nikupe zawadi special leo. Jamaa yetu akawa ametoa kimkebe cha pete na akapiga goti, naambiwa. Akamwambia kwamba nahitaji kufanya maisha na wewe kwa sababu ni mwanamke wa thamani. Mtu wa miaka 46 kama mimi nikiona kitu kizuri sana kwa mwanamke kama wewe, basi siwezi nikakiacha kiondoke kwa sababu naelewa kila kitu kuhusiana na wanawake. Basi unaambiwa yule akawa amefurahi sana, kavalishwa pete na mbele ya mzee. Mzee alikuwa anaiana kwa sababu kwanza binti yake ana mimba, kwa hiyo alikuwa hataki binti yake azae na mwanaume ambaye haeleweki. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa ameridhia hichi kitu ambacho kinaendelea hapa. By the way, movie yetu ikawa imeishia hapa. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.